Mungu huongea na watu wake kwa namna isiyo ya kawaida. Tunaweza kuwepo hapa watu watano, lakini Mungu akaongea na mtu mmoja juu ya jambo fulani kwamba hilo linakufaa, hilo halikufai. Kwa hiyo mtu anasikiliza anayemuongoza Roho Mtakatifu anasema nini juu ya maisha hayo na juu ya kitu hicho ambacho ina affect gani kwake. Tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Ameongozwa na Roho Mtakatifu, aliamua mwenyewe maamuzi yake.
Na wachungaji au manabii wanaotoa magari kwa wananchi, wanatoa pesa, kidini hiyo imekaa vipi?
Biblia imetukataza kutamka jambo lolote juu ya mtu awaye yote. Maana Biblia inasema hivi, ukisoma Biblia nyaraka zingine zinasema hivi, dhambi zote atakazozifanya mwanadamu atasamehewa isipokuwa ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Sasa huyu anayetoa gari atamalizana na Mungu kama sio wa kweli, atamaliza yeyote yule anayefanya jambo ambalo haliendani. Haturuhusiwi kumhukumu, mhukumu yuko juu yetu. Warumi anasema hivi, Paulo kwa Warumi anasema hivi, wewe umhukumie mtumishi wa mwingine, wewe ni nani? Yuko mhukumu wa mambo yote, na mambo yote iko siku yatakwama. Kila mmoja ale urefu wa kamba yake. Kristo ni Bwana, na kila aitwapo leo tutachambuliwa siku hiyo kama kondoo na mbuzi, kila mmoja ataingia kona yake. Onelea tuliseme hivyo. Najua Tanzania yenyewe haijitegemei kama Tanzania. Yako mambo mengine ukiyapinga, dunia kule inasema kama utaki upati dawa ya corona, upati dawa ya ukimwi. Hivi huoni kwamba tunaongozwa na watu, hatujiongozi wenyewe kama serikali, bali tuna mahali tunaangalia. Ehe, kama hutaruhusu ushoga, ndege yako hairuki juu. Sio kwamba wanangoa mabawa ya ndege, na injini inaondolewa, hapana, injini iko pale pale, lakini kwao hawakutaki. Nini hutaki ushoga? Huyu ametoka kwa Mungu, sio wote watokao kwa Mungu Baba. Wengine wametoka kwenye matakwa ya watu na Freemason. Kwamba ukifanya hivi utakula dola nyingi. Unajua watu wanaishi baba kwa masilahi, na maisha ya masilahi bila Mungu ni hatari kwa maisha haya tulionayo katika ulimwengu huu na ujao pia.
Kwa namna ambavyo naeleza unazidi kunishawishi mimi nizidi kuuliza vitu vingi zaidi kwa sababu ya namna ambavyo najieleza.
Karibu ibadani kwangu.